Hujambo popote pale ulipo, natumai basi buheri wa afya. Ewe mtazamaji, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Pitapita za Kwangu. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, nusu nikujuze tu kwa kiduchu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Naam, eneo mojawapo ambalo basi niliweza kufika, of course nilianzia kule Pwani. Watu wa Pwani mpo? Kule Pwani kuna kisa kimoja kilitokea ambapo basi kuna demu mmoja wa hapa, nianzia eneo la Pwani, of course Likoni, ambapo basi kuna demu mmoja wa hapa alibadilisha mipango ya kumzalia mumewe mtoto jamaa huyo alipopoteza kazi, akisema angekuwa na wakati mgumu kulea. Naam, walipooana walikubaliana kusubiri kwa miaka 3 kabla ya kupata mtoto, na walipokuwa wakikaribia kuadhimisha mwaka wa 3 wa ndoa yao, jamaa alipoteza kazi yake na ya mshahara mnono. Kwa hivyo kazi yake ya mshahara mnono akapoteza. Kwa hivyo walikuwa wamezoea maisha Anakula big spoon. Japo jamaa amewekeza katika mali inayomletea mapato ya haja, demu alisema hangepata mimba kwa kuwa jamaa hakuwa na kazi na kwamba angetatizika kwa ulezi. Hata hivyo, marafiki wake walimwambia huenda uamuzi wake ukaweka ndoa yake kwenye hatari kwa kuwa, kwa kukataa. Utafika mahali hadi ukataa. Nafikiria majukumu, mwanaume ni majukumu. Kwa hivyo wakati mwingine inabidi atie bidii. Lakini wakakubaliana, waliona tu vizuri wakakubaliana after 3 years ndio tupate mtoto. 3 years ilipokaribia, jamaa akapoteza kazi. Lakini naangalia naona mwanaume ambaye ni mwenye akili, angalau amewekeza kidogo. Alikuwa anapata salary kubwa, amezoea, lakini amewekeza kidogo. So those important needs ambazo ni za familia, the main needs za familia hawezi kosa kwa sababu angalau amewekeza, kuna tumapato tunaingia. Kwa hivyo napoangalia dada anataka kupata mtoto, kwani ni pesa alipata tu ama is she genuine? Unaonaje? Ungelikuwa wewe huyu mwanaume, what could you have done? Ungekuwa huyu mwanadada, unaonaje? Ama ungekuwa rafiki huyu dada, ungemshauriaje? Waonaje? Wafikiria, is that the best solution? Is that the best step amechukua? Ni kwamba ni kwa sababu mume wake amefuta kazi ama hakutaka tu? Haya, tafakari zaidi. Anamwambia tutasumbukana kulea. Haya, so mngoja apate, na asipopata milele hataipata mtoto. Haya, Mungu atusaidie. Naam. Nikitoka kule basi eneo la Likoni nikavuka mpaka Kwale. Yasemekana kwamba kuna kisa kimoja kustajabisha hapa eneo la Kwale. Naam, na kabla tuende Kwale nikumbushe kwamba huyu hapa ni Victor Mandala, ukipenda VMM, na hivyo basi chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo naomba hivi usiondoke hapa kabla usubscribe. Na hivyo basi sasa hivi enda tu hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapo kando, copy the link and share, weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo subscribe. Naam. Tunapozidi pale kwa pamoja eneo la Kwale mjini. Kwale kuna jimbi mmoja wa hapa alitisha kuvunja ndoa yake baada ya mama mkwe kumrushia mistari ya mapenzi. Hey! Hey! Okay. Jamaa alidai kuwa mama mkewe alimkosea heshima kwa kumwalika ampashe joto. Yaani inafanyika si ugaibuni Kenya, wapi? Hapa eneo la Kwale. Yaani mama mkwe hana aibu, anakuambia kuja mpashe joto wewe. Mungu atusaidie. Naam, jamaa alishangaa mama mkwe alipoanza kumtumia jumbe za mapenzi na hatimaye akamweleza wazi kuwa anamtamani. Kwa kuwa hakutarajia mama mkwe kuchukua hatua hiyo, na ili kudumisha heshima yake aliamua kuvunja ndoa yake, alieleza mdokezi. Sasa nashindwa, huyu ni mama mkeo ambaye amefanya makosa, hawajashirikiana na mke wako. Is it okay kuachana na mke wako kwa sababu mama mkwe ame misbehave, anataka ako na mapepo za kwake tu? Is it okay? Semezana nami hapa chini ya video hii. Ni sawa kwamba jamaa ameamua kuachana na mke wake kisa na maana mama mkwe anamrushia mistari, anamkosea heshima? What do you think? Ama pia ni mbinu moja anaachana na mke wake ndio angalau avutie attention, ndio watu wengine wasikie, ndio angalau aripoti. Sijui. Haya, wasemaje wewe? Haya, nikasema ya pwani achana nayo. Hayo ni ya pwani, nimeachana nayo. Nikavuka nikasema acha nirudi huku kwingine. Nikaenda eneo la Kapkelek kule na Kericho. Kapkelek Kericho, kuna kaka mmoja na dada wa familia moja hapa walilazimika kuahirisha sherehe waliopanga baada ya mama yao kustaafu, kwani baba yao aliteta kuwa wanazidi kumtenga.
Wanamtenga. Haya, inasemekana kwamba buda huyo ni mkulima hodari na alitarajia pia afanyiwe sherehe kama shukrani kutoka kwa wanawe. Alisema hivi: mnawezaje kukosa kunitambua ili hali nimejikaza mkafaulu maishani? Mnataka kutangazia kila mtu eneo hili kuwa mama ndiye shujaa wa kipekee boma hili. Mlifikiria upya mpango, mfikirie upya mpango huo. Mzee aliwasuta nawe, alitishia kuwachukulia hatua wakimpuuza. Ndugu hao wakasongesha sherehe hiyo mbele. Yaani mzee mpaka anatishia kuwachukulia tu. Hatua gani anaweza kuchukulia? Anaweza walaani, anaweza walaani, eh? Anachukua hatua mbaya akawalaani. Kwa hiyo basi ni mambo ya kustaajabisha. Ai, ulimwengu huu una mambo. Naam, niruhusu basi nirudi pwani kidogo nimalizie kule eneo la pwani ambapo basi kioja kilizuka katika harusi iliyofanyika eneo hili baada ya baunsa kutimuliwa kwa kusahau majukumu yake na kuanza kuwanyemelea vidosho waliohudhuria harusi hiyo. Inasemekana kwamba baunsa huyo alipatikana amejificha nyuma ya hema huku akimrushia kidosho mistari ya mapenzi, anaweza toka hapa haraka, hatuoni faida yako. Polo alimfokea. Wewe umeenda kazi yako, unajua kazi ya bouncer nini? Security. Kwa hiyo badala ya kupeana security kwa wanandoa na kadhalika, juu watu walikuwa wamehudhuria wengi, umeenda umejificha nyuma ya tent, unarusha, unakatia, unarusha mistari. Please, there is time for everything. First things first. Hiyo ingine ndio siku hizi watu wakiona mtu, ukiona hivyo unachukua namba, utaongea baadaye, alafu unaendelea na kazi yako. Lakini mkiendelea hivyo, lakini pia mtu mmoja alisema usimrushe mistari mwanadada siku ya harusi, maana siku hiyo amejipodoa hata hutamjua, utafikiria ni mzungu, kumbe ni okay. Sijasema kitu kwa sababu ya vipodozi. Na vile vile pia siku ya Jumapili, maana ndiye amevaa Sunday best, wewe ndo kadanganyika na macho yako. Kwa hiyo basi haya sijui ni katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Nisiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama ya kengele kwa hapo chini, just click, itakuwa vyema zaidi. Then copy the link and share hapa juu na weka comment yako hapa chini. Kwa ila mno pale ni kusubscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe na Mungu akutende wema. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Bye bye.